Hujambo na karibu katika Uwandani mwa Fasihi. Jina langu ni Mwalimu Echakara. Wakati huu nimekuandalia makala aali kuhusu uchambuzi wa tamthilia ya Wema Hauozi kwa wanafunzi wa gredi ya 8. Kwanza kabisa tuanze na anwani ya Wema Hauozi. Kwa hivyo tunashughulikia mada ndogo ya ufaafu wa anwani ya tamthilia ya Wema Hauozi. Ufaafu wa anwani ya Wema Hauozi. Anwani ya tamthilia hii ni methali, na methali hii Wema Hauozi ina maana kuwa wema unaomtendea mtu huwa ni kama hazina au akiba. Methali hii hutumiwa kufunza umuhimu wa kuwatendea wema wenzetu. Binadamu aliyetendewa wema huenda akarudisha wema huo hapo baadaye. Kwa hivyo basi, wacha na tuangazie wema huo unajitokeza vipi katika tamthilia hii. Wema huo umejitokeza kwa njia zifuatazo. Kwanza, Bibuba anamsaidia Mishi kwa kumpa kibaba cha unga. Kumbuka kwamba Bibuba ni yule mama mstaafu. Pili, Temba anamsaidia Mabula kwa kumpa matumaini na mawaidha. Tatu, Dama anamsaidia mama yake kufanya kazi pale shambani. Aidha, Mabula anapigania pesa za umma. Mwisho, wema wake Mabula wa kufichua uovu unamsaidia kupata kazi. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa wakati huu. Hadi wakati mwingine, nimekuwa mwalimu wako Bwana Echakara. Kwa heri.